Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Maandiko matakatifu katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17, maelezo ya pale mwanzoni yanasema ombeni bila kukoma. Kutokana na hilo basi, mbeba maono wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali na kamati yake wakaona ipo haja ya kuitisha maombi ya siku 21 katika mwanzo huu wa mwaka wa 2023. Na moja kwa moja maombi yamekwisha anza na leo ni tarehe 31 ya mwezi huu wa kwanza, lakini ni siku ya 16 ya maombi ambayo yanafanyika kitaifa, na lengo la maombi haya ni kuombea mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuombea viongozi wetu wa kitaifa kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuombea viongozi wa kitaifa wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kuombea vyuo vya TAG, lakini pia na maombi mengine, maombi binafsi ya waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Jibu News TV tumeona ni vyema sasa tukupitisha katika baadhi ya makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God kukuonyesha yale ambayo yanafanyika kutokana na mwito huu wa maombi ya siku 21. Na hapa tuko katika kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa King'ongo jijini Dar es Salaam, kanisa ambalo linachungwa na mchungaji Frank Mtui, ni mwangalizi huyu wa kanisa la TAG kwa upande wa section ya Kimara Kaskazini. Na kwenda kukutanisha naye sasa, tuambie ni kwa namna gani maombi haya yamekuwa na mwitikio, mafanikio yake, lakini pia ni nini Mungu anazungumza nao kuhusiana na maombi haya ambayo yamekuwa yakifanyika na si mara ya kwanza, imekuwa yakifanyika mara kwa mara. Mimi ni Samuel Thomas, mtangazaji wa Jibu News TV. Tafadhali sana tuungane na mchungaji kiongozi wa kanisa hili aweze kutueleza maombi haya yana mafanikio gani na matokeo gani. Karibu.
Naam, mtazamaji wa Jibu News TV, na kama ambavyo nimekwisha kujuza hapo awali kwamba leo tumetembelea katika kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa King'ongo jijini Dar es Salaam Tanzania, katika kanisa ambalo linachungwa na mchungaji kiongozi Frank Mtui ambaye pia ni mwangalizi wa section ya Kimara Kaskazini. Sasa tunakwenda kuzungumza naye, atatuambia kwa ufupi tu kuhusiana na maombi haya ya siku 21, matokeo yake, lakini nini pia mafanikio yake. Karibu sana tumsikilize mchungaji. Baba, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya kwako?
Ni nzuri bwana.
Pole sana na majukumu
Tunashukuru
na hongera kwa maombi.
Mungu ni mwema.
Mtazamaji anatamani kufahamu nini hasa mafanikio ya maombi haya ya siku 21, lakini pia matokeo yake, mwitikio wake ukoje? Unaweza ukatuambia tangu tarehe ile ya kwanza na leo ni tarehe 20 na ni siku ya 16 sasa ya maombi haya, mwitikio ukoje? Karibu.
Kwa kanisa letu hapa TAG King'ongo, mwitikio ni mzuri kwa sababu maombi haya yamekuwa sababu ya baraka nyingi sana kwa kanisa letu. Mahudhurio ni mazuri kwa sababu pia tunayo historia, background yetu kwa habari ya maombi haya ni nzuri kwa sababu ndani ya kanisa hili kila tulipoomba maombi haya, mwisho wa maombi haya yaliambatana na shuhuda, yaliambatana na shuhuda kubwa. Na hata Jumapili iliyopita tulikuwa na shuhuda kubwa sana hapa kanisani. Kuna mmoja wetu, shirika wetu, ambaye alikuwa kwenye ndoa miaka 14 bila mtoto, lakini Mungu kupitia maombi akamuonekania, na Jumapili iliyopita tulimweka mtoto wakfu, na anashuhudia mama yule anasema maombi ndio kila kitu. Kwa hiyo tunakiri kabisa ya kwamba maombi haya yamekuwa na matokeo makubwa sana kwenye kanisa letu, kwa maisha ya watu binafsi. Eneo la pili ni kwenye mipango yetu kama kanisa, maono yetu Tumeongozwa sana na maombi. Kila tulipofika hatua ya kile tunataka kufanya, tulimlilia Mungu, na mara zote muongozo wa maombi haya siku 21, mara baada ya maombi kumalizika, kumekuwa na shuhuda na shuhuda, na hata haya bado hayajaisha, lakini tunaona mwitikio na tunaona watu wakiyafurahia. Tunamwamini Mungu ya kwamba tukikamilisha hiyo tarehe 5 kuna matokeo makubwa, kwa maana ya shuhuda nzito na mambo mengi ambayo Mungu atakuwa amefanya.
Kama ambavyo umemsikia mchungaji Mtui akizungumzia mafanikio makubwa sana ya maombi katika kipindi hiki cha siku 21 ambayo yamekuwa yakiendelea katika makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God. Lakini pengine mchungaji, pengine tuambie maombi haya ninyi kama watumishi wa Mungu mnaomba, lakini mnaliona taifa jinsi ambavyo linakwenda na kanisa. Ni nini Mungu anawaambia kuhusiana na haya maombi kwa upande wa taifa, lakini pia kwa upande wa kanisa?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, maombi haya ni wakati wake kabisa. Ukilinganisha na hii kauli mbiu tulio nayo ya miaka 13 ya moto wa uamsho, hakuna uamsho popote duniani uliotokea ambao haukuzaliwa katika maombi. Na tunasema ni wakati wake kwa sababu gani? Kwa sisi tunaoishi Dar es Salaam pamekuwa na wimbi la imani. Tumeuona ukame, tuna ushahidi mkubwa kwamba nchi ilitaka kutumbukia kwenye ukame wa ajabu sana. Lakini mbiu ya maombi ilipopigwa, mvua ghafla imenyesha na inanyesha mikoa yote. Hakuna mtu anaweza kuniambia kitu kuhusu maombi. Maombi yanatoa majibu. Tulikuwa tunaelekea mahali ambapo nchi ingekuwa kama Somalia au hata ndugu zetu Kenya, robo tatu ya nchi ni jangwa sasa. Ukame umeua wanyama, wanyama pori wamehama Kenya, wamehamia Tanzania. Hii naona Mungu akitujibu katika maombi kwa habari ya nchi. Lakini pia hata katika mambo ya politics, siasa, nchi imekuwa kwenye utulivu. Kuna mvumo wa sauti nyingi, lakini tunamwona Mungu akitupa utulivu, akitupa amani. Na sisi ni wana wa amani. Tunazidi kuomba Mungu aendelee kuleta utulivu wa kisiasa, aendelee kuwapa hawa watawala hekima na ufahamu jinsi ya kuingia na kutoka ndani ya Watanzania ili nchi yetu endelee kuwa na amani. Kwa hiyo katika jumuisho ni kwamba sisi kama watumishi wa Mungu tunaona hii ndiyo njia, hii ndiyo njia ya kuweza kuiongoza nchi, kuliongoza kanisa katika mapenzi ya Mungu, yaani maombi.
Kama ambavyo tunaendelea na mazungumzo na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la King'ongo hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Amezungumza mambo kadha wa kadha, lakini pia sasa hebu tumsikilize akitueleza mafanikio ya kanisa lake, lakini pia mipango na mikakati ambayo wao wanayo hapa kanisani. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli tunamshukuru Mungu. Kanisa letu tulikuwa na ujenzi na sehemu kubwa tumekamilisha, bado tu upande wa pili wa ofisi, na tunamshukuru Mungu. Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali alifika hapa kwa ajili ya uzinduzi na tunalifurahia kanisa letu. Kwa mipango yetu inaenda vizuri, tunajikusanya tena tuendelee na sehemu ya pili iliyobakia. Kwa hiyo ni maombi yetu. Kwenye maombi haya pia, maombi ya kanisa, tutamwomba Mungu aweze kutuwezesha sehemu iliyosalia. Tunahitaji kupanua pia hata eneo la kanisa, tunahitaji kumalizia majengo ya ofisi. Tunamwamini Mungu ambaye mara zote amekuwa mwaminifu kwenye maombi, aendelee kufanya na tunaamini atafanya.
Hivi karibuni Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa CPCT Tanzania. Pengine sasa tumsikilize mchungaji kiongozi wa kanisa hili ni nini ambacho Anazungumza kuhusiana na uchaguzi huu ambao umefanyika jijini Dodoma.
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli jambo hilo mimi binafsi limenibariki mno. Unajua maono aliyonayo askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali ni makubwa. Na tunapozungumza juu ya uamsho, tunazungumza jambo kubwa. TAG peke yake ni kweli tunaweza tukaamka, lakini yako makanisa, wako Pentecostals nyingi ambazo kama kweli moto huu unaoendelea humu ndani na wenyewe utawafikia, nchi yetu itapona, na si nchi tu, hata bara litapona na hata dunia itapona, kwa sababu tumeona kila uamsho. Kwa mfano huo wa Azusa Street ulioanzia Marekani, umecross mabara yote mpaka umefika huko Afrika. Amsho zote zilizotokea duniani zilikwenda nje ya eneo, zilikwenda mbali zaidi ya eneo husika. Na tunaona maono haya ni ya huyu mtumishi wa Mungu Dr. Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa TAG. Tunaamini kwa nafasi Mungu aliyompa na maono aliyonayo, hawa ni Wapentekoste. Akizungumza haya yatokayo kwa Mungu watamsikia, na kama watasikia na kuyapokea, kuna matokeo makubwa, kuna matokeo, sina mashaka. Na nimemfahamu mtu huyu, Mungu ametupa kama zawadi. Ni mtu anayesimamia maono, ni mtu ambaye anampenda Mungu, ni mtu ambaye Mungu anamtumia, anasikiliza neno. Ukiangalia jinsi ambavyo mipango hii, kwa mfano ule wa miaka 10 ya mavuno ulivyozaliwa, ulizaliwa magotini. Miaka 13 ya moto wa uamsho ulivyozaliwa, umezaliwa magotini. Kwa hiyo tunaamini maneno haya yanatoka kwa Mungu. Kwa mfano ile miaka 10 ya mavuno, makanisa yaliyozaliwa TAG, majimbo yaliyozaliwa TAG, sections zilizozaliwa TAG, ni ukumbusho. Kanisa lilipanuka, na hata tuliogopa tukasema hivi, huku huu mgawanyo wa majimbo wa section sasa ndio inakuwaje? Nikaja nikagundua kumbe utendaji unakuwa mzuri, askofu anafanya kazi kwa uhuru na kwa nafasi, kwa sababu askofu wa jimbo ilikuwa aanzie Magomeni mpaka aishie huko Morogoro, huko mbali mbali huko, jimbo moja hilo, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana, na kusema kweli ulikuwa ni ugumu ambao usingeweza kutufanya tuzae. Lakini unaona yale maono yalitoka kwa Mungu, mgawanyo ule na jinsi ambavyo majimbo yale yalizaliwa, sections zikazaliwa, makanisa yakaongezeka, ni mpango kutoka kwa Mungu. Na hili la uamsho naamini limetoka kwa Mungu. Makanisa yataamka, TAG itaamka, Pentecostals itaamka, kwa sababu kama Mungu ameruhusu aingie huko, najua mimi sioni kitu kingine, naona Mungu amempeleka kule kwa ajili ya uamsho. Mungu ambariki sana, tunamuombea. Na aga nayo pia anadaiwa kule, lakini pia nimesikia kwamba amekuwa mjumbe wa ile kamati ya Wapentekoste duniani. Mungu ampe tu neema, ni mtu ana kanisa lake. Mungu ampe neema, ni mkuu wa dini yetu. Mungu ampe neema, kile kichwa Bwana Yesu akiongezee maarifa, lakini pia ampe afya za mwili kwa maana ya uzima, alinde kanisa lake, pia aponye ndoa yake na watoto wake, kwa maana amekuwa ni sadaka nzuri kwa taifa na kwa kanisa la Mungu.
Na pengine tu sasa kwa kumalizia, mchungaji kiongozi akupe namna gani wewe ambaye upo katika maeneo mbalimbali ya taifa hili la Tanzania, pengine uko mkoa wa Mbeya ama Mwanza ama Kagera ama Tanga ama Arusha, kwa namna gani unapokuwa umefika jijini Dar es Salaam unaweza ukafika katika kanisa hili la TAG King'ongo hapa jijini Dar es Salaam? Pastor, karibu.
Asante sana. Kanisa letu la TAG King'ongo, ukitaka kuja unafika Kimara mwisho. Kimara mwisho kuna mabasi ya kuingia huku mitaani, ni mwendo wa kilomita 3 kutoka main road. Kwa unafika sehemu inaitwa King'ongo, ukiuliza tu TAG King'ongo umefika. Au unaweza ukaingilia Temboni, kuna barabara kuu ya kwenda Goba. Ukija kabla hujafika eneo la Mtombezi, kuna diverge, kuna barabara ndogo ya kuja kanisani kwetu, unafika. Kwa hiyo sio mahali pa kupotea. Kanisa letu liko barabarani kabisa. Ukiuliza mtu yeyote King'ongo TAG, King'ongo hii hakuna TAG nyingine.
Ni hii ya kwetu. Kwa hiyo ukifika umelipata. Kwa hiyo na askofu pia alitupa jina, sasa hivi tunaitwa King'ongo Revival Spiritual Center. King'ongo Revival Spiritual Center ni kanisa la uamsho, ni kanisa la kiroho pia. Karibuni sana, karibuni sana, tunawapenda wageni. Karibuni sana wamama, wa baba, watoto, vijana wa kike na wa kiume. Karibuni sana, tumtumikie Mungu King'ongo.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, yalikuwa ni mazungumzo kati yetu na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la hapa King'ongo jijini Dar es Salaam, na umefahamu mambo mengi ambayo ameyazungumza kuanzia ya maombi ya siku 21, lakini pia na mafanikio ya kanisa hili, lakini pia amekukaribisha katika kanisa hili la hapa King'ongo jijini Dar es Salaam. Tafadhali sana endelea kufuatilia matukio mbalimbali ambayo yanakujia kupitia Jibu News TV jijini Dar es Salaam. Ofisi zetu ziko maeneo ya Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, na mimi ni Samuel Thomas.